Asante sana, karibu sana wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Kichafue Online TV, lakini pia tunakushukuru kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Kichafue TV na kupata taarifa zote ambazo zinakufikia na kwa muda mwafaka. Kesho hatima ya kupangwa makundi zile poti za Champions League pamoja na shirikisho barani Afrika, hatima yake ni kesho, ambapo nitakusomea hapa makundi, Yanga yuko katika kundi gani na je, hatima Yanga tunabashiri atapangwa na nani, lakini halikadhalika pia Simba naye pia atapangwa na nani. Bila shaka niko na wachambuzi wangu hapa leo, surprise, tuko na Sports Lady naye atazungumza kifupi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea. Niko na Azuka, lakini bila shaka niko hapa na Sports Lady bila kumsahau Mio. Tuanze hapa moja kwa moja na Azuka. Kesho poti zile ambazo za CAF Champions League zinapangwa, pengine timu zetu za Afrika, Yanga pamoja na Simba. Tukianza na Yanga, yuko kwenye poti namba 2 ambapo yuko CR Belouizdad, Raja Club Athletics, Yanga Afrika pamoja na Pyramid. Pengine wewe unaangazia kundi hili, Yanga akutane na nani hasa kwenye michuano hii?
Lengo langu kubwa, nimeona timu za Tanzania zimekuwa zimeimprove sana, na timu yoyote ambayo inaweza ikajitokeza mbele yake inaweza ikaadhibiwa, lakini ninachoangazia ni kwamba napenda zaidi wakutane na Pyramid kwa sababu wana ushindani aina yake, kikosi chao ni bora, wamejenga katika safu ya nyuma katika midfield na eneo la ushambuliaji wako vizuri zaidi Pyramid. Kwa hiyo kwa ubora wa Yanga ambao wanaongozwa na Clatous Chama katika eneo la midfield, Aucho defense ambao wanaicheza, lakini pia ukiangalia ushambuliaji Baleke licha hajaingia, lakini ni fighter ambaye ni mzuri zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wapangwe na Pyramid ili tuione Yanga hii ambayo imetandika vilabu vya Afrika katika hatua ya stage goli 7, goli 6, goli 5 sio haba. Kwa hiyo wakipangwa na Pyramid natarajia kuona makubwa zaidi.
Asante sana. Bila shaka pia Yanga tuliotoka kuwazungumza punde, lakini pia Simba wenyewe wako kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na pengine inazungumzwa sana kwenye kundi lao ambapo iko Zamalek, RS Berkane, Simba pamoja na USM Alger. Pengine Mio, katika kundi hili wenyeji hawa Simba ambao wako kwenye poti wako nafasi ya tatu, wanapewa nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa na wenyewe baada ya hizi timu mbili za juu. Unafikiri Simba pengine unampa nafasi akipangwa na nani? Pengine inawezekana ni mteremko katika michuano hii.
Hii inadhihirisha kwa kile ambacho ameweza kukionyesha Simba katika michuano ya kimataifa, ndio maana yupo katika poti namba 1. Vinginevyo tungeweza kumshuhudia katika poti nyingine, lakini hii inamrahisishia kuweza kupata wale watu ambao sio wagumu sana katika michuano hii, na Simba ni mtu ambaye amekuwa ni mzoefu sana na michuano hii. Kwa uwepo wake pia ni amshamsha, kwa sababu Tanzania pia kwa hivi sasa soka limeweza kukua sana. Kwa unapomzungumzia Simba kwa ukanda huu wa CECAFA, ni moja ya vilabu ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri sana. Kwa hiyo nategemea kwa upande wa Simba asipangwe na timu ambazo ni ngumu.
Asante sana. Bila shaka unawasikia wachambuzi wangu hapa wakibashiri kile ambacho kinazungumzwa. Ubora wa Simba unapofanya vizuri na kukusanya pointi nyingi, ndipo unapewa nafasi kubwa katika hatua ya kupangwa kwenye poti zote za CAF Champions League pamoja na shirikisho barani Afrika. Turejee kwako Sports Lady. Mengi yanazungumzwa kwamba mitaani mashabiki wa Yanga kwamba wakikutana na timu ya Mamelodi Sundowns ambao msimu uliopita Mamelodi walimkatalia Yanga goli lake pale South Africa. Je, Yanga unafiwa na uhitaji kiasi hicho cha kukutana na Mamelodi ambao wamekuwa ni timu bora sana pale South Africa?
Yaani Yanga inakuwa ni timu ambayo anamtamani sana Mamelodi kuliko timu nyingine yoyote kwa sababu ya ule utu wa magoli, kwa sababu Yanga anakwambia yeye huwa anawekeza visasi visasi ndani ya kisasi. Kwa hiyo Yanga bado ana kisasi na Mamelodi baada ya kunyimwa goli lake pale South Africa, na haswa yule kijana Aziz Ki, bwana
Aziz Ki, ya,
Aziz Ki, ya bwana Aziz Ki baada ya kunyimwa lile goli lake ana hasira sana na Mamelodi. Kwa hivyo anatamani sana ni wawe mtu wao wa kwanza kuweza kucheza nao.
Asante sana wachambuzi wangu kuweza kuzungumza machache kuhusiana na kile ambacho kitatokea kwenye poti na nini hasa kinategemea kutokea. Yanga Simba kesho tarehe 7 ndipo makundi au zile poti zinapangwa na kujua nani atakutana na nani. Kichafue Online TV itaendelea kusogezea taarifa kamili. Simba yuko na nani, Yanga yuko na nani. Cha msingi endelea kusubscribe pamoja na kulike na kucomment kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Kuksiano, nilikuwa na mwenzangu hapa Azuka, bila kumsahau Sports Lady na Mio ambao tulikuwa tunachambua kuelekea kwenye poti ya Simba na Yanga kwenye michuano hii ya CAF Champions League.
Anasema mimba yangu